Amen. Shie wanaume tulikuwa tunafanya nini? Tunahesabiliwa. Ndio maana nyinyi wanawake mko mnashukuru Mungu sana kuwaletea neema. Juu kwa neema kama haungekala pana niko na ubiri. Petro ungekala nje. Wanaume wenyewe walikuwa wanasikia mahubiri, lakini neema ya Baba ikawakutana ikawakokota. Amen, amen. Aseme bana, aseme bale wapie walikuwa kabaini. Bakasema mbona baba yetu alikuwa kana mali ya Zelofehadi. Koma anakufa tunabakia ba masikini. Kumbe yetu tufanye hatua ya kuendea Musa kumwambia tumwasipike kwa wote kufa ba masikini na baba yetu aliachaka mali. Amen, amen. Baba yako ataweza kuwa aliachaka mali ya mengi sana, utakufa kwa malere kama uliyofanya hatua ya kutumikisha ile mali ya babako aliacha. Kama uliyofanya hatua ya kusherele mali ya babako aliacha. Amen, amen. Ase bale bapie bakaendea Moize. Bakaambia Musa hivi, tunajua baba yetu alikuwa kana mali ya kwanza hili. Pili, tunajua kama baba yetu hakukuwaka mtu wa Mungu, alikuwa na fabi yake madhambi zake tunajua vile, lakini alikuwa kana kuheshimiaka. Sasa kuko lwa Mwisraeli inanitatiza ile lwa hajo tunatakiwa kufanyia hatua leo. Sababu vile na kuko sheria na kugandamiza, itakuwa sheria ya kijamaa, itakuwa maneno, itakuwa misingi ya bana maisha yako. Sasa ile ndio tufanyia hatua ya kuibomola, lakini wakati nilikuwa nakwambia kwa maombi na neglige, kuya ombo na neglige, bwana za hivi vitatokaka hivi la maombi. Ile sheria yote ivunjaka hivi la maombi. Amen, amen. Amen, amen. Oh, tuko na rendez-vous yako très spécial na Mungu ya kila mercredi na vendredi hapa kanisa. Ndio Mungu naye anakuwa anakiaka naye brise ya vilikuwa vinatushinda maisha yetu. Asa bale wafie bakaendea Musa wakamwambia baba yetu shie alikuwa kana mali tutakufa masikini hayo. Make jua kuzalaka watoto to mwanaume chitukufe. Musa akabambia muko na sheria. Amen, amen.